Wanaharakati nchini Chad wameitaka serikali nchini humo kurejesha upatikanaji wa mitandao ya kijamii baada ya kuifunga mapema mwaka jana. Fikiria unaishi kwenye ulimwengu usio na mitandao ya kijamii kwa kipindi cha mwaka mzima. Hayo ndiyo yaliyowakuta wananchi wa Chad kuanzia tarehe 28 mwezi Machi mwaka uliopita. Hakuna matumizi ya Facebook, WhatsApp na mitandao mingine. Inakuwaje kama vikwazo hivi vitaikumba Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki? Rais wa Chad Idriss Deby aliweka vikwazo hivyo muda mfupi tu baada ya kumalizika kwa mkutano wa kitaifa tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2018 ambao ulipendekeza mabadiliko ya katiba ya kumruhusu Rais Deby kubakia madarakani hadi mwaka 2033. Kwa kipindi cha miezi 12 nchini Chad, watumiaji wa mitandao wamepungua kiasi cha watu 150,000. Inasemekana kuwa mitandao ya kijamii ilifungiwa kutokana na wakosoaji wa Rais Idriss Deby waliokuwa wakiuhamasisha umma kupitia mitandao hiyo tangu uchaguzi mkuu wa mwisho wa mwaka 2016, ambapo uhamasishaji huo ulionekana kuwa na nguvu kubwa kwa sababu raia wengi wa Chad walikuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuandaa maandamano ya kuipinga serikali hiyo ya Rais Deby, hivyo kupelekea mitandao hiyo kuwa tishio kwa serikali ya Chad. Siku ya Jumatano, msemaji wa serikali Omar Hussein alinukuliwa akisema kuwa mitandao ya kijamii imefungiwa kwa sababu za usalama wa taifa. Hii ni kwa sababu kuna fununu ya magaidi wanaotaka kufanya uasi dhidi ya Rais Deby nchini humo. Serikali inaamini mitandao ya kijamii inaweza kutumika na kuwezesha viongozi wa waasi kuwashawishi vijana wengi kujiunga na vikundi vya kigaidi. Pia kuna kesi za raia wanaopiga picha za matukio ya mauaji kinyume cha sheria na kuyachapisha mitandaoni, kitendo kinacholaaniwa vikali na serikali. Kitendo hiki cha kufunga mitandao ya kijamii kimewaathiri sana wanaharakati na wamiliki wa biashara ndogo ndogo ambao wanategemea mitandao ya kijamii kwa kutangaza biashara zao kwa wateja. Baadhi ya wananchi wa Chad wameweza kukwepa adha hiyo kwa kutumia njia nyingine za mitandao binafsi inajulikana kama Virtual Private Network, yani VPN. Ingawa VPN ni njia mbadala ya kuwawezesha watumiaji kutumia mtandao badala ya mitandao iliyofungiwa, lakini huyafaidisha zaidi makampuni ya simu kwa kuwa VPN humaliza data haraka kwa sababu huchukua muda mrefu kumuunganisha mtumiaji mtandaoni. Joseph Gandi, Watetezi TV, Dar es Salaam.